Tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, Jibril anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna sharafu lmumin, fahamu kwamba heshima, izza ya Muislamu, qiyamuhu billayli, ni kisimamo cha usiku. Leo sisi Waislamu, Allah anataka sisi tuongee naye, tumbembeleze, tumwelezee shida zetu mbalimbali ambazo mimi na wewe tunahitaji. Nyakati za usiku Waislamu wengi wanakoroma, wanalala, wanapoteza muda wao mzuri wa maombi yao, mahitaji yao, kuongea na Mola wao. Angalieni ndugu zangu katika imani, Qur'ani hii inatuambia maisha alioishi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qiyamul laili, Allah alimnyanyua Mtume. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya Mtume, daraja lake likazidi kuwa la juu, ni kisimamo cha Mtume nyakati za usiku. Tunafahamu hivyo ndugu zangu, ndio maisha alioishi Mtume hayo. Lakini mimi na wewe ndugu yangu, tuna mengi tunahitajia. Pengine afya zetu gogoro, pengine mimi na wewe maisha yetu mtihani, riziki zetu Allah ametujaribu, tuna ugomvi wa kifamilia, tuna ugomvi na marafiki, hatuelewani na majirani, tuna mali zetu hazikwendi vizuri. Allah anataka muda fulani akuone unaongea naye wewe na yeye. Lakini Waislamu wa umma huu tumefitinika kote. Unaona leo Muislamu yuko tayari akae mpaka saa 7:30 usiku anasubiri mpira. Majumba yetu yamefitinika, tamthilia ikitoka hii inakuja hii, ikitoka hii inakuja hii. Ukiwauliza majumbani, mama zetu, dada zetu wanajua kwamba muda huu kutakuwa kuna tamthilia ya Kituruki, muda huu kuna tamthilia ya Kifilipino, muda huu kuna tamthilia ya kadha wa kadha wa kadha. Watu wanajua kuanzia magharibi mtu anaketi mpaka saa 7 usiku na kuna mpira tena. Sasa hivi ndugu zangu, hivi sasa tumepigwa fikra, tumepigwa vita vibaya, vita vibaya, vita ambavyo vinatokana na media hizi. Unaona leo umma wote umeelekea kwenye mipira, mipira. Sasa mtu anakaa, kuna mechi Manchester na kadha saa 7 usiku. Saa ngapi ataamka alfajiri aswali qiyamul layli za alfajiri, rakaa mbili za sunna ya kablia za rawatib kabla ya alfajiri? Vijana wako msikitini wakati huo, mtu kakaa mpaka saa 8 usiku, kaingia kwenye kitanda katulia, saa 7 ndio usingizi umempitia. Ndivyo sivyo ndugu zangu? Mtume anasema rakaata alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili, sikwambii za faradhi, nakwambia za sunna tu za alfajiri ni bora kushinda dunia na vilivyomo. Lakini mtu muda ule anakoroma alfajiri. Sasa Allah yanzilu rabbuna tabaraka wa taala idha baqiya thuluthu llaili min al-akhir, Allah huteremka nyakati za usiku inapobaki ile thuluthi ya mwisho wa usiku. Allah anasema man yad'uni, man yasaluni, man yastaghfiruni. Watu wanakoroma muda ule. Usikubali wewe Muislamu, usikubali kabisa. Usiku amka, angalau hata rakaa moja ya witri iswali usiku. Usikubali usiku kupita hivyo hivyo. Una fadhila iliyokuwa kubwa. Allah anatakasa, Allah anatuepusha na mabalaa ya kila namna kwa visimamo hivi ambavyo watu wanatakiwa wavisimame usiku. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana kana yaqumu min al-layli hatta yatafattara qadama, anasimama usiku Mtume mpaka miguu inavimba, miguu inavimba. Aisha anamwambia ya Rasulullah, Lima tasna hadha, unafanya hivi kwa ajili ya nini? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, wewe ushasameheka madhambi yako kabisa ya Rasulullah, unajitesa kiasi hichi? Mtume jibu lake nini? Afala akuna abdan shakura, kwa kunyanyuliwa daraja lake kwa visimamo vya usiku. Wewe unatakiwa kuchukua kudwa kwa Mtume Muhammad sallam. Usikubali ndugu yangu ukaacha visimamo vya usiku. Lakini ziko dalili nyingi na ziko akwali nyingi za wanazuoni ambazo zinaelezea fadhila za qiyamul layli, lakini inatosha wasia wa Jibril kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa'lam, jua, anna sharaful mu'min, heshma, izza, sharaf ya Muislamu, kisimamo cha usiku. Heshima yako wewe Muislamu ni kisimamo cha usiku. Maneno haya anayasema nani? Aminu samaa anamwelezea aminul ardhi Mtume Muhammad sallam. Baada ya maneno kama haya ya kujua kwamba kisimamo cha usiku kuna sharafu ambayo huwezi kuipata ila kupitia kisimamo cha usiku. Iga kwa waja wema ambao walikuwa wamepita, mioyo yao iliwaidhika kwa sababu ya nini? Qiyamul layl. Angalia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, rawa al-Imam Abu Bakr ibn Abi Shayba min tariqi Ibn Mulaika, asema nimekwenda mimi na Abdullah ibn Abbas, nimeishi naye muda mrefu sana, alikuwa ni mwanafunzi wa Ibn Abbas. Anasema namsikia anasimama usiku kwa aya moja, anakwenda nayo, anairudia anairudia anairudia, pengine wakati mwingine anaanguka usiku kwa kisimamo, aya moja tu, wajaat sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu. Aya moja mtu anaurudia kwenye moyo wake kuwaidhisha. Uthman ibn Affan anasimama aya moja, anakaribia kumaliza msahafu. Angalia Muhammad ibn Munkadir, hizi soma tarehe za waja wema, kisimamo cha usiku ilikuwa ni hali ya namna gani kwao? Ndio walikuwa wanabadilika na Allah anatia nuru katika nyuso zao kwa sababu ya qiyamul layl. Lakini mengi maneno ya Mtume, wa'lamu anna sharaful mu'min qiyamul layl. Ndugu zangu katika imani, kisha wasia wa mwisho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anapewa na Jibril, na Jibril anampa Mtume Muhammad, na Mtume anatupa sisi, wa izzahu istighnahu anin nas. Heshima ya Muislamu, heshima ya Muislamu ni kujitosheleza na vya watu. Tusitamani neema za watu, tusitamani neema ambazo Allah alizokuwa amewaruzuku wenzetu. Allah anasema wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dhukum ala ba'd, msitamani ile neema ambayo Allah alikuwa amewafadhilisha baadhi yenu. Lirijali nasibu mimma iktasabu walisau nasibu mimma iktasabna wasalu llaha min fadli, mwombe Allah kutokana na fadhila zake, na wewe Allah akukirimu akuneemeshe kama alivyomkirimu ndugu yako Muislamu. Leo nime bahati nzuri, yani kalima hii ya wasia huu, yani nimetaja mihadhara mingi taja, kuna muhadhara nitaja jana unazungumzia mambo ya husda na roho mbaya, lakini inakuja kuingiana automatical na wasia huu. Kwa nini Waislamu leo hatupendani? Kwa nini Waislamu tuna vinyongo sisi kwa sisi? Faida gani kwa Muislamu kuingia msikitini kuswali, kufunga, kutoa sadaka, ikiwa mimi na wewe nafsi zetu zina vifundo? Tena bahati mbaya, badala ya tuhusudiane katika mambo ya dini, mtu kaswali rakaa mbili, wewe unaswali nne. Kachimba kisima, unachimba visima viwili. Kajenga madrasa, unajenga msikiti. Sisi tunahusudiana mambo ya biashara, tunahusudiana katika mambo ya dunia. Ndio jamii yetu wote tuko hivyo, hatuna mapenzi, hatuna kheri. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa tunakuja kuswali ndani ya msikiti, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utaona Waislamu wamoja, kumbe wana Vifundo vimekaa. Sasa kheri itakuja wapi? Maneno mazuri ya kuhofisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema turfa'u al-a'mal fi kulli yawm al-khamis wa yawm al-ithnain, matendo ya waja wote Allah anayanyanyua siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Fayughfar likulli 'abdin la yushriku billahi shay'an, Allah anawasamehe waja wake wote ambao hawajamshirikisha Allah kwa chochote, ambao watu wale ni watu ambao hawajamshirikisha Allah. Pengine walimshirikisha Allah lakini wakatubia kwa makosa waliokuwa wameyafanya, lakini Allah hasamehe yule ambaye amekufa amedumu kwenye ushirikina. Maana Allah husamehe dhambi zote maadamu mtu atarejea kwa nani? Kwa Mola wake. Sasa Mtume anasema amali zetu zote, swala, sadaka, Qur'ani, funga, chote cha kheri unachokikurubisha kwa Allah, siku ya Alhamisi na Jumatatu malaika wanachukua madaftari wanapeleka kwa Allah, zitiwe tiki, ili wewe ukute kwenye mizani yako ya daftari lako siku ya Kiyama. Sasa Allah, wale wanaomshirikisha Allah huwekwa pembeni, wale ambao hawamshirikishi Allah hupokewa amali zao, ila rajulan, isipokuwa mtu mmoja hapokelewi kabisa amali zake. Kanat bainahu wa baina akhihi shahna, anakuwa yeye na ndugu yake Muislamu wana ugomvi, wana vifundo, wana chuki baina yao. Malaika huambiwa na Allah, andhiri hadhaini hata yastaliha, usipokea matendo yao hawa mpaka kwanza wajisuluhishe wao, wajitakase, wapeane msamaha wao kwa wao. Sisi tuna vinyongo vinatokana pengine vinyongo hivi na mali, mambo ya watu. Allah amewasifu watu ndani ya Qur'ani, na mimi mzungumzaji kwanza natakiwa niiwadhishe, yani aya hii ninayoisoma kwanza mimi ndio inifundishe mimi, inikum lana wa liikhwani alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Mola wetu usijalie katika vifua vyetu ghilla, chuki, husda, vinyongo kwa ndugu zetu ambao waliokuwa wameamini. Rabbana innaka raufur rahim, Mola wetu wewe ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo Muislamu, jipime, unaishi vipi katika jamii. Ukijiona wewe una vinyongo na ndugu yako, safisha nafsi yako, pengine msamehe, sio kwa ajili yake, kwa ajili yako wewe, ili upate fadhila na daraja. Tukibaki na vinyongo vinatuumiza, matendo yetu ya umri wetu wote huu yanakuja kupotea, kwa sababu daftari hisabu yake inafungwa, haipelekwi huko. Kwa sababu gani? Ya vinyongo ambavyo tulivyokuwa nao mimi na wewe kwa ndugu zetu. Tunagombana kwa ajili ya nini? Leo tukiangaliana jinsi tulivyo, ndugu zangu, yani tunakwenda kwa Allah. Yani unajua yani huwa napiga mifano hii, yani siku hizi siku mbili, yani siku mbili tatu, kila mmoja lazima ameze dawa, kama hata sio Panado, angalau magonjwa yamekuwa mengi, mili imeshakataa tena. Mimi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii utaona hivi maana mwanzo nilikuwa na mvi, sasa hivi natafuta hina napakaa, lakini unapakaa hina, baada ya wiki mbili maumbile yako wewe sio, unatakiwa wewe ushavuka huko, wewe alishakuja muonyaji. Unapakaa hina baada ya wiki mbili, kwamba wewe andaa safari, wewe safari tu, wewe mtu wa safari tu, wewe mili imekataa mpaka upige energy. Sasa kiburi cha nini? Tunakwenda kwa Allah, na ukiona mabadiliko ambayo tuliokuwa nayo ndio indhari ya Allah, anatuwaidhisha, anatuonya. Si mnakumbuka kauli ya Allah katika sura Al-Fatir? Sote kwa pamoja, Allah anasema wahum yastarihuna fiha, Watapiga kelele katika moto wa Jahannam, rabbana akhrijna minha, Mola tutoe humu katika moto wa Jahannam, adhabu hizi kali ngumu hatuziwezi, rabbana akhrijna minha. Kisha asemaje? Rabbana akhrijna minha, kisha tutafanya matendo yaliyokuwa mema. Allah anasemaje? Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakumun nadhir, hatukuwapeni umri nyinyi akakumbuka mwenye kupasa kukumbuka, tena aliwaijieni mwonyaji. Sasa mwonyaji maumbile yetu wenyewe, mwonyaji Ibn Abbas, Ikrima mwanafunzi wa Ibn Abbas anasema hivi, wajaakumun nadhir ya shaiba, mvi. Kwa hiyo tunakwenda kwa Allah, maumbile yetu yanatupeleka kwa Allah. Kwa hiyo tukubali ndugu zangu, yani kubadilika, kutoa vinyongo, ili sisi tunaelekea kwa Allah. Allah tuonee huruma, atusafishe katika yale ambayo tuliokuwa nayo. Huu ndio wasia ambao nimependa ndugu zangu niwakumbushe, mnaujua, lakini niwakumbushe wasia wa Mtume aliopewa na Jibril, ili sisi tuweze kukumbushana katika dakika hizi yale ambayo nilokuwa nimeyapatia ni kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala, na yale niliyoyakosea ni uchache wa elimu yangu na udhaifu wa hila yangu ya kufikisha. Muhimu yale mazuri ambayo mnaona kwamba yanastahili kuchukuliwa na kuwaidhika, tuyabebe, tuyafanyie kazi, kwa sababu sisi ni umma uliokuwa wa kheri. Tunakumbushana mambo ambayo ya kutupeleka katika msamaha na maghfira ya Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah, subhanaka allahumma wa bihamdi, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.